Siku ya jana ndiyo ilikuwa ni siku ya mwisho kuzilaza roho za ndugu zetu waliofariki katika ajali ya moto ambayo imesababishwa na gari la mafuta kupinduka na kumwaga mafuta na kisha baadaye moto kuwaka na watu 69 kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaenea ni wamefariki dunia. Na hiyo siku ya jana ndio ilikuwa siku ya mwisho kuwapumzisha ndugu zetu huko mkoani Morogoro, lakini na majeruhi wengine wakiwa wako katika hospitali ya rufaa ya Morogoro, lakini wengine wakiwa wameletwa Dar es Salaam katika hospitali ya Muhimbili, hospitali kuu ya Tanzania Muhimbili, kwa ajili ya matibabu mengine zaidi. Lakini siku hii ya leo ya Agosti 12 imetokea ajali ambayo ilifanana na ile ambayo imeua ndugu zetu kule mkoani Morogoro, ajali ambayo imetokea mkoani Songea, na inasemekana ilikuwa ni gari la mafuta, gari lililobeba mafuta limepinduka pembezoni kabisa mwa barabara huko mkoani Songea, na watu wamekimbia kabisa kabisa, yani hawakutaka kabisa kulisogelea gari hilo. Tunaona Watanzania wameanza kujifunza kutokana na makosa ambao yalifanyika katika ajali ile ya Morogoro, na watu hawakutaka kabisa kusogelea gari hilo kwa sababu walidhani kwamba gari hilo limebeba mafuta, gari ambalo limepinduka pembezoni mwa barabara. Watu hawakulitaka kabisa kulisogelea gari hilo kusudi lisije kusababisha ajali ama vifo kama vilivyosababisha na watu raia wa Morogoro. So watu hawakusogelea kabisa lile gari na mpaka wamekuja vyombo husika vya usalama kuliokoa lile gari. So hiyo ni taarifa ambayo nimeamua kusogezea mtazamaji wa Bongo Zone TV. Unaweza kusema drop jibu lako hapo kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa zaidi zinazotokea Bongo Tanzania.